Bana, bado mila na desturi za Kizanzibari zimekuwa ni changamoto kwa upande wa ndugu yetu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu Bi Khadija Omar Kopa ye bado ameendelea kukazia pale pale. Leo bana, haya ni machache kati ya mengi ambayo mama yetu kayazungumza kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. As you know, pia mara kadhaa tumekuwa tunatamani kuona Bi Khadija, mama yake mkwe huyu na Diamond Platnumz, mama yetu mwenye makopakopa anazungumza pia namna ambavyo ana enjoy maybe, lakini anakubaliana vipi na ile penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Lakini pia nikujuze juzi tu hapa mimi nilikueleza namna ambavyo ilianza kuonekana kama mama yetu mkwe bana Bi Khadija ameanza kuvutiwa na mahusiano ya mwanae pamoja na Diamond Platnumz. Kwenye hili jambo nikujuze, kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Wako baadhi ya watu ambao wanasema mama yuko poa tu, hakuna namna, yuko lit lit, kwa sababu hii bongo iko na vitu mingi mingi. Kwa hiyo bi mkubwa akijikuta anajiingiza tu kujifanya amekubaliana na mwanae kuwa na mahusiano. Lakini pia nilikujuza kwamba kibongo bongo mara nyingi upande wa kikeni waga sio poa na sio kawaida kuona upande wa kikeni wanakuwa proud na mahusiano ya dada yao ambaye maybe mumewe bado hajafika nyumbani, sijui unanielewa, kwa maana ya brother bado hujatambulishwa, hatujafaidi, hatujaona kishika uchumba zile, unajua hatujaona ng'ombe. Kama ulivyojuza juzi bana, tuliambiwa kwamba Diamond Platnumz anatakiwa kutoa ng'ombe 500 huko Kenya kwa Tanasha Donna kama atataka kumwoa, lakini ni kwa mujibu wa kaka yetu Eric Omondi bana. Kwa upande wa Zuchu, mama yetu Bi Khadija Omar Kopa amekuwa moja kati ya kina mama ambao kila mtu amechagua saidi yake. Leo pia kutokana na jibu ambalo amelitoa hili, I think litakuwa pia na saidi mbili. Kuna watu wanamuunga hoja, lakini kuna watu wanaona bi mkubwa bana una fail sana. Kuna wengine wanasema mama hafahamu kama dunia ya sasa ni dunia ya ulimwengu wa sayansi na teknolojia, yani sio enzi zao zile zamani zamani pale. Siku hizi dunia iko na mambo mingi mingi, kwa hiyo bi mkubwa yeye anatakiwa kuelewa wingi wa mambo unavyokwenda bana we. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Lakini kuna jamaa nimependa amejibu huu ujumbe, anasema wewe unaandika hivi kwa sababu labda Zuchu hatoki kwa familia yako, hujui mauchungu ya dada yako kuchezewa na mwanaume alafu anapotezewa. Listi zinazaga hivi hivi. Leo unakuja kusikia unatolewa mfano kwamba Wema maybe ametoka na wanaume fulani na fulani kwa sababu hao wanaume walikuwa wanakuja then wanago. Bana, lakini wewe mwanangu pia nikukumbusha hata Wema alikuwa anago. Kwa hiyo wote walikuwa wanago. Raha kweli kweli kutokea Zanzibar huko. Bana, huyu hapa ni mama yetu kipenzi Bi Khadija Omar Kopa, mama ambaye kiukweli mimi naweza nikasema msimamo wake umeendelea kubaki pale pale. Kwa mfano tu sasa hivi kutokea Dubai tumeenjoy na picha nyingi sana za Diamond Platnumz pamoja na Zuhura wakiwa wanaenjoy penzi lao, penzi ambalo watu wengi wamekuwa wanasema kama upo single unaweza ukajining'iniza hivi ukajitundika kwa kamba, unaona kama da sio poa, mbona kama si ndo yatima hivi. Unajua uyatima unakujaga hivi hivi bana. Unaweza kuwa una baba na mama lakini ukajiona yatima tu kwa kukosa mapendo. Bana, kumbuka bebe wako, unaona da sio poa, mbona sisi ndo wale tena tunaosaidiwa na Mungu. Aisee, mimi nafurahi sana kuona umejoin na mimi sasa hivi hapa. Bana, endelea kuniandikia ujumbe kupitia place ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click it, then twende sawa. Kupitia Instagram account ya Bi Khadija pia nimeona interview ambayo ameifanya. Moja kati ya swali ambalo mpaka sasa hivi ni discussion kubwa kwenye mitandao yetu ya kijamii bana, ni pamoja na hili jibu ambalo Bi Mkubwa amelitoa baada ya kuulizwa pia namna ambavyo anazungumziaje juzi hapa. Wakati wote tumeshuhudia Zuchu akibeba mabegi kwa sababu ndio kauli iliyokuwepo, lakini pia dada yake Diamond Platnumz anaitwa Esma, yeye alitoa jibu pia, alitujuza kwamba Zuhura bana amebeba mabegi pale kwa Diamond Platnumz, ameamua kurudi kwao na akawa anamuomba kwamba anakuomba please Zuchu, nipo chini ya miguu yako, naomba urudishe mabegi pale ndani. Sasa kumekuwa na sintofahamu kwa sababu anayezungumza hivi ni dada yake na Diamond Platnumz Esma, ambaye anadai kweli Zuchu alibeba mabegi na of course akawa anamuomba kwamba bana please nakuomba rudishe mabegi na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu mbanga zimekuwa mingi, so please rudisha mabegi bana, kaka yangu atakosa raha, unajua zile. Lakini kwa bahati iliyo mbaya tena Mama yake mzazi na Zuchu wakati anaulizwa hii moment ya mtoto wake kubeba mabegi kwake ilikaaje, bana bi mkubwa anatuambia kwamba Zuchu hajai kubeba mabegi, lakini kubwa ambalo wewe unatakiwa kulifahamu ni kwamba Zuchu anabebaje mabegi pale sio kwake na hajai kwenda na mabegi, ila pale huwa anaenda ni kwa bosi wake. Sasa anajiuliza pia, sasa kwa bosi mama, kwani Zuchu anafanyia kazi nyumbani kwa Diamond Platnumz ama anafanyia kazi WCB kwenye lebo yake? Maanake kuna WCB lakini pia kuna Wasafi. Ni vitu viwili tofauti bana. Sasa Zuchu anafanya kazi WCB kwenye lebo ya muziki. Wapo wengine wanafanya kazi Wasafi, kina Baba Levo wanafanya kazi Wasafi. Vitu viwili tofauti hivi nataka uvijue. Wakwatu wanafanya kazi Wasafi, Wakwatu wanafanya kazi WCB. Kwa maana ya Wasafi Classic Baby wenyewe anaita hivyo. Ile baby I don't know ina maana gani, lakini nafikiri ni kutupetipeti. Kunogesha, kuwekeka udamvwi, udamvwi, damvwi. Kwa hivyo vitu vinaenda hivyo. So Bi Khadija anasema pale ni job tu kwa mwanae na hajawahi kubeba mabegi. Hivi inawezekana vipi ubebe mabegi kazini? Yaani anasema hizo ni mwenyewe anajichukuliaga ni madrama ya hovyo hovyo tu, lakini anachojua mwanae pale ni kazini, hajawahi kwenda na mabegi and ni kwa bosi wake pia. Haya mambo ya mahusiano anasema yeye hayafahamu. Lakini nini ujue, mwisho nimependa alichoeleza Bi Khadija kwa sababu anasema yeye anachofahamu pale ni kwa bosi wake, kwa sababu wanaosema ni kwa mchumba, yeye hajawahi kuona posa yoyote kwa mwanae nyumbani kwake, lakini pia hata huyo mchumba hajawahi kujitokeza kwake. Kwa hivyo yeye anachokisema pale ni kwa bosi wake na ataendelea kufanya kazi pale. Kwa hivyo Platnumz bana, kama kweli una mahusiano na Zuchu na mama yake ajui, anajua hapo ni kazini na sio sehemu ya mapenzi. Mwanae amekuja ni kwa bosi, alafu kumbe bosi umemgeuza mfanyakazi kuwa mpenzi wako. Bi mkubwa akija kujua wewe sijui itakuwaje. Mimi inabidi tufanye tu kama Bi Khadija wa Omar Kopa, hajui kama hao wawili wana mahusiano. Yeye anachoamini yule ni mtu na bosi wake, yani mtu na mtue. Dunia iko na mambo mingi mingi bana, raha kweli kweli. Sema fresh bana, tuchukue hili la bi mkubwa. You never know linaweza likatufaa wapi, kwa sababu kina mama hawa watu wazima bana wanasema wamekula chumvi mingi kweli. Kwa hivyo tuendelee kuheshimu kile ambacho wao wanakiaminia, lakini ukirudi pia kwenye reality ya maisha yetu kweli, takubaliana na yote bana. Kama Simba bado hujaenda nyumbani kwa kina Zuchu bana, wewe sio mkwe na Bi Khadija, yeye akufahamu wala Zuchu sidhani kama amewahi kumwambia mama yake kwamba wewe ni bebe wake, but I know pia amewahi kukuambia mama au mimi tena. Asante sana kwa kunitazama na kunisikiliza. Unaweza kuendelea kuniandikia ujumbe pia kupitia press ya maoni hapo down at the told you imeandikwa comment, click bandugu zeni, twende saa, bonyeza tu kidogo unadofya wanangu wanasemaga dofya kidogo hapo chini, alafu tuende sawa, si ndio? Hii hapa ime sound good good. Mimi nawe tunaweza kuonana baadaye nitakapokuwa nimerudi, tuendelee kuzungumza pia lugha moja nyumbani kwetu Bongo TZA kwa Mama Samia. Mimi naitwa SHMBA, hapa ni Marjo. See you next time.